Naimba naye.
Sema mateche.
Ya, nakwambia. Naimba naye.
Mtoto wa Tandale.
Naimba naye. Na yeye hawezi kunidharau kwa sababu anajua Kigoma.
Mkigoma mwenzako. Ah, hiyo neno kuzalo kama anataka kuanza kutishana.
Ah ah.
Kigoma ile ile zamani.
Eh, si ile ile yani, ile ile. Yani sisi wote tumetoka kule, anajua. Mimi naweza nikaimba naye muziki na akafurahi. Yeah.
Okay.
Eh, nadhani.
So Diamond, uko poa?
Fresh, mambo vipi? Niko poa mshua.
Mtoto wa kishua inamaanisha ama ndo wauni tu walikupa jina fulani?
Yeah. Ah, inamaanisha mimi ni mtoto wa kishua pia mwenyewe ni mshua.
Yaani umezaliwa katika familia nzuri, LG, life is good.
Yeah.
Acha bwana.
Kweli.
Kwa hiyo unafanya muziki for fun.
Yeah, mimi nafanya muziki.
For fun.
Yeah.
Sio kwa ajili ya kupata pesa.
Ah, muziki sio pesa sana kwa sababu mimi mwenyewe najiweza.
Mm.
Sometimes naweza kufanya pesa zikija fresh kama nini inakuwa eh.
Mm. Kutoka katika familia nzuri za kimuziki zinawafanya msi hustle sana, kwa sababu kila kitu kinakuwa kiko tayari. Compare labda na kina Diamond wenyewe walipambana sana enzi hizo.
Hapana, kutoka kwenye ushua sio kwamba unaweza usipambanie kwa sababu inategemea na wazazi wako ulionao, kwa sababu kuna wengine hawapendi yani mambo ya music. Unajua mziki kama unaanza, hata familia inakuwa sometimes inaweza kutenga, wakajua kwamba ni huni yeah.
Mm.
Kwa hiyo kila unavyoendelea na kupambania ndoto yako ndo familia na wazazi wanaendelea kusogea kidogo kidogo kulingana na kile unachokuwa unakipata au unakifanya. Yeah.
Wewe hapo ulipitia kama hustle ambazo tunaamini Diamond na Harmonize wamepitia?
Yeah, mimi nimeaso. Kwanza kabisa nyumbani kwetu sio Dar es Salaam. Mimi ni mtu ya mkoani Kigoma.
Wakishua lakini wa mkoani. Mkoa gani? Ah, karibu na kina Nyago pale.
Ah, Nyago yuko kambini kule. Nyago yule si mkimbizi bwana, japo anakataa kwamba yeye sio mkimbizi, wewe mkimbizi.
Ah,
Sisi tunafahamu kwamba sehemu alipo anapoishi ni ukimbizini. Yeah.
ila wasanii wa Bongo mmempokea fresh.
Sisi tunampokea kwa sababu sisi asili ya wasanii wote wana nidhamu na upendo. Kwa hiyo lazima tumpokee kulingana ya tunavyofunzwa kabisa, kwanza ni nidhamu na upendo. Kwa hiyo ushakuwa una upendo, lazima mwenzako akija kwa hivi lazima uwe naye karibu. Yeah.
Okay, sawa. Kigoma, yaani ushi wako Kigoma kivipi? Yaani kwamba mazingira kutoka Kigoma ni yale maisha mazuri kama tunaona tukishua da nyumbani gari fresh nini.
Hapana, kule nilikotokea mimi tulikuwa nikishua kulingana na mazingira tuliokuwa tunaishi. Sababu ujue maisha sana tofautiana. Ya, kama vile daa magari nini, lakini kwetu kule yani mzee hajawa loko sana. Ni kwamba kuna vitu baadhi tulikuwa tunavipata.
Ndio jina la Kishua likatokea hapo.
Likatokea hapo.
Okay. Sawa. Ni kweli wasanii sometimes huwa kika kwenye radio, kwenye media wanatuongopea kuhusu hustle zao, wanazidisha chumvi.
Hao wengine wanataka kiki, si unajua katika masuala ya muziki wanakuwa wana nani, lakini mara nyingi sana mziki una aso. Na mziki sio kitu cha lele mama kwamba unaweza ukafanya leo tu na ukajikuta uko sehemu nzuri. Lazima uaso vile vile yani mpaka watu wakuamini lazima ufanye kazi. Kwa sababu ni vigumu mtu wa kawaida tu aje akuamini na wakati hajatambua yani kwamba wewe una uwezo gani, ni vigumu. Kwa hiyo kuna aso nyingi sana kimziki, kuanzia kwa maproducer, pia paka kwenye media, nani redio, yani ukienda ni hivyo yani. Kabla hujaaminiwa uwezi, lazima utakuwa na aso.
Wewe ulishawahi kudhulumiwa kwenye safari yako ya muziki wakati una hustle?
Hapana, kudhulumiwa mimi sija kudhulumiwa, lakini nimeaso. Kuna mambo yaliyonikuta mengi. Kwanza kipindi naanza watu walikuwa waniamini kwamba na uwezo wa kufanya kitu ambacho nakitegemea mimi. Kwa hiyo kilinipa sana changamoto kulingana na mazingira. Nilikuwa nikihitaji, unajua kuna tuseme labda shauku, unaona labda show imetokea show sehemu, wewe kwa kujiamini ukaona kwamba mimi hapa naweza nikafanyaje nikaperform, lakini watu utakaofuata ma DJ waandalizi wale wakakuchukulia poa.
Baridi baridi
Ya, wakaona kwamba unaweza ukaharibu show na wakati una uwezo wa kufanyaje wa kupambania na ikaonekana.
kwa kupambania kuweka hela. Okay.
Yeah.
Sawa. Ulishia kuchukuliwa kwa sababu ni wakishua, producer akawa anakuletea tamaa kwamba oe.
Yeah.
Unajua kuna ile ukiwa underground producer na hii ndio sehemu ya kupiga hela.
Yeah.
Ushakutana nayo hiyo?
Ah, hizo nyingi nyingi sana, sababu mambo mengine ni siri, nishapita sehemu nyingi.
Ah, najua. Au unaogopa siku kwenda studio na sikiliza mwanangu wewe wakishua ulituzungumzia vipi?
Yaani mara nyingi inatokea, yaani inatokea sana yani. Kwa sababu kuna aso moja kwanza, mimi nilikuwa unajua, nilivyoanza na safari yangu ya muziki nilitamani faster nikutane na watu wasanii wakubwa.
Kama nani?
Wa kwanza mimi nishafanya muziki na wasanii wengi mbalimbali wa Tanzania, nchi ya Tanzania, nimefanya fanya, lakini nilianza kwanza na ndani. Nilifanya muziki na Juma Nature.
Ilitoka.
Nature tulifanya naye muziki kama nyimbo tatu hivi, lakini da se
Tupe experience. Achana na kucheka. Tupe experience mzee wangu. Mimi achana na mambo ya kucheka. Ilikuwaje kwa Nature?
Ah, I say Nature kwanza kabisa nilitafuta connection naye kwa sababu mshikaji yule kwanza mimi nilikuwa kama mshabiki wake. Yani mipito yake nilikuwa naikubali.
The brother nini
Nikaona sasa huyu kwa sababu ya mambo yake mimi naelewa, inabidi nipitie kwake yani. Nikamtafuta mwanangu mmoja alikuwa DJ wangu. Nikamwambia mwanangu, mimi nahitaji kukutana na Nature, tufanye kitu. Basi yeye bahati nzuri alikuwa na namba ya Juma Nature. Akawa ameniambia basi ngoja tumtafute. Akanipa namba mwenyewe, akaniambia sasa unajua Nature na mambo mengi, nakupa namba mwenyewe ili ujieleze. Mimi nikawa naye nikampigia. Braza vipi? Kaitika Nature pale akaniambia poa, nani? Chuse. Chuse ndo nani? Umeona zile Chuse ndo nani? Nikamwambia Chuse mwanangu braza, mimi na shida na wewe, nataka kuonana tuongee. Ah, mimi bana siku ya kwanza kaniambia mimi bana mimi si nani. Kwanza aliniuliza wewe nani, wewe mfanya nani mwanamuziki au nini? Nikamwambia mimi mwanamuziki. Akasema mimi siongei na waimba singeli bwana.
Acha bwana.
Siku ya kwanza hiyo. Ah, nikasema da.
Au jina la Chuse kajua. Chuse chapa
Akajua mambo ya singeli nini, si unajua? Akaniambia bwana mimi waimba singeli mimi yani wenyewe na mimi ni vitu viwili tofauti yani. Kwa hiyo wewe fanya time zako. Umeona siku ile nikaona mshikaji tayari, ndio wale wanasema kwamba mtu aliyoko juu lazima ni dharau.
kwa dharau.
Umeona, nikaona lakini poa, kwa sababu mimi ndoto yangu nikutane naye. Sijapoa. Nikamkalia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikampigia tena, brother mimi na shida na wewe, naomba tuonane basi ujue mimi nakutafutia nini. Kanambia kweli? Nikamwambia ndio. Akasema basi njoo. Bwana kanileta sehemu tukakutana. Ehe, vipi? Nikamwambia mshikaji, kwanza mimi mshabiki wako, alafu pili mimi mwanamuziki. Kuna njia zako mimi nazikubali, nazielewa. Nachoomba, sina uwezo wa kukulipa, lakini naomba tufanye muziki. Kanicheki, kaniambia hivi wewe unaweza kuimba na mimi? Nikamwambia mimi naweza nikaimba na wewe. Mbona unajiamini? Nikamwambia mimi naweza. Akasema basi poa, wewe nenda next week uje.
Njoo.
I say mimi kwa kweli sikufichi, nilifurahi sana, yani siku hiyo nimepata usingizi mzuri, yani nikaenda mistari nikaijaza, kwa sababu mimi ni mwandishi ujue, naandika mwenyewe ngoma. Umeona bana, kwa sababu kuna wasanii wengi wengi ambao siwezi kuwataja, nimewaandikia andikia ngoma. Nawaandikia nyimbo na wanafanya. Unaona bana. Basi mzee Nature baada ya siku mbili mimi nikaingia pale, kuingia akampa producer. Akamwambia producer, bwana sikiliza. Kwa sababu Nature kwake pale kuna studio. Akamwambia wewe ingia na kwake Mbagala hapo nifuata.
Ilikuwa ni kwake Mbagala.
Akasema bwana sawa. Mimi naenda zangu ndani cheki katuni. Wewe nenda na producer kaimbe chorus. Umeona eh?
Yaani kaenda zake ndani.
Yeye kaenda ndani anataka hata kunisikia. Kaimbe, mimi nitakuja kusikia unachokifanya.
Waga nakataga moto hiyo.
I say yani maeneo hayo inabidi ujiamini. Inabidi ujiamini kwa sababu mimi sasa nilikuwa ndoto yangu ndo kufanya muziki na yeye. Na mimi nikaona ngoja nimfurahishe brother, nijue.
Mambo yasiwe mengi.
Kaingia studio pale nikampigia waiter. Waiter, lete mondi, waiter. Ya, nikamwimbia pale, nilivyomwimbia producer alikuwa anaitwa G, alikuwa anaitwa G. Akamuita Nature, njoo mwanangu dogo ni hatari. Akaja akasikia pale, aliposikia akasema da, safi safi. Basi akanipa big up, akaniambia poa mwanangu, mimi naimaliza. Nikaondoka.
Nimeacha nimempigia chorus na verse ya pili, yeye akaja akamalizia, ikatoka. Baadaye mwenyewe akanipigia, "Oya mwanangu Chuse njoo sasa. Kuna ngoma moja tutaka tuimbe na Expector na yeye." Sema mimi nika kidogo na zaru na nani na uzuru kidogo sikufika. Kwa ile ngoma alikuwa anaifanya yeye, tutaka tuimbe naye mimi, Inspector na Mrisho Mpoto. Baadaye sasa mimi nilivyokuwa na dharura zangu akawa wamefanya wenyewe na Mrisho Mpoto na nani, wakaimba, wakamweka pale wakamweka nani Temba. Wakamweka Temba pale. Basi mimi nikawa sijaimba ile nyimbo. Nimekaa kama baada ya wiki moja.
Hilo uliumia.
Sasa mimi nilipata changamoto kidogo za kifamilia, si unajua? Kwa hiyo pale nilivyokosa kwenye ile ngoma niliumia sana, nikaona sasa kama mshua mwenyewe ndo aishanipigia simu.
Kani bless baba.
Ya njoo, afu mimi kama nimezingua atakuwa sasa basi poa, njoo tuimbe nyimbo nyingine. Tukaimba, kuna nyimbo moja wanaita kwa Mrombo. Tukaimba yani ina asili ya Arusha Arusha sana, tukaimba ile, lakini tulikuwa hatujazitoa hizo ngoma. Kwa hiyo ndo haso nyingi sana nilipitia kwa kule. Baada ya kule ibidi mimi nikaanza kuimba flavor kwa sababu kwake kule hip hop. Nikaama nikawa napiga flavor. Kwa hiyo haso zangu nyingi sana ilitokea huko. Ila baadaye mambo yangu mwenyewe nikawa najiendesha.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu aliniambia, unajua mwamba ukishua kasafiri nchi nyingi sana Afrika, ila sio mtu wa kuzungumza kwa sababu jamani wakishua hawana kelele.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia kweli, akasema tunaona wasanii wetu hata ambao tunasema A-list wakina Diamond nini, akienda sehemu lazima afanye fujo.
Yeah.
Nikasema nitamuuliza hili swali, is it true tunachoaminishwa na wasanii wetu wa kibongo bongo wakienda Uganda, Kampala, South Africa wanajaza, ni kweli ama ni propaganda za kuaminisha ukubwa wao?
Mara nyingi inakuwa sio kweli. Mara nyingi inakuwa sio kweli, wanajiaminisha tu ukubwa wao. Kwa sababu show huwezi kusema kila siku unaweza kujaza. Sometime unaweza ukajaza au usijaze. Lakini sasa kulingana, unajua Tanzania watu yani wamezoea mambo, yani tuseme si uongo si nini, si unajua? Yani mtu akifanya kitu cha uongo sana kinakuwa kina trend. Na wale wanaficha, labda wanaficha aibu zao kulingana na mazingira ya uwezo ya ukubwa wao. Si unajua? Wanaongelewa vipi Tanzania au kwa Afrika nzima. Kwa hiyo sometime wakigonga mwamba wanaficha. Wanaandaa mambo mengine kwenye posti za mitandaoni ili si tuone kwamba kitu kilikuwa kizuri kumbe ni kawaida. Yeah.
Harmonize ni kweli msanii mkubwa sana katika hizo nchi ambazo umeenda kama anavyotuaminisha?
Harmonize. Harmonize hajawa mkubwa, hawezi kuwa mkubwa.
Yeah.
Bado.
So inawezekana hata akienda South Africa watu wasistuke.
Kwa sababu kule South Africa kuna watu wakubwa. Anaweza akafika na wasistuke tu, akawa ni mtu wa kawaida.
Diamond?
Diamond kidogo, Diamond watastuka kwa sababu uwezo wake unaonekana.
Okay. So Harmonize bado yeye.
Bado. Kwa sababu nakwambia nini bado? Unajua hata wewe unaweza kuwa na mtoto wako hawezi kushinda wewe. Pia na mwalimu anapomfunza mtu kuna mbinu zingine lazima azifiche za kuweza kumpigia. Sawa? Kwa hiyo Mondi ndo kamfunza nani?
Konde.
Konde. Konde hawezi kumzidi Mondi kwa sababu Mondi ndo kamfunza. Kwa hiyo kuna vitu vingine yeye atakubali tu. Yeah.
Okay. Sawa. So Diamond ni mkubwa hivyo ama ni mkubwa kiasi tofauti ambavyo tunavyoaminishwa
Yule mkubwa.
kwa South Africa?
Yeah. Ni mkubwa.
Mno maana tunaona anafanya mpaka ma run up ya Adidas. Sio msikie.
Simba yuko vizuri.
Okay.
Simba yuko vizuri eh.
So inawezekana Simba kafanya show South Africa kawakalisha wasanii wa South Africa
Yeah, anaweza.
kwa kujaza.
Anaweza, anajaza. Anaweza. Yule mtu hatari. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisikia Kigoma ndo mziki upo.
Sasa hapo unajua mnyama sasa hapo
Hapana, mimi nakwambia ukweli. Yaani ukisikia Kigoma ndo mziki ulipo.
ulipo.
Na kama unavyomsikiaga Baba Levo kuna kipindi anakuwa anaongeaga Lukuga, sijui Lukuga, sijui nini.
Jitu fulani lijipawa hivi
Yani sikiliza nikwambie, unajua kuna watu wengine hawajui maana ya Lukuga ni nini. Yaani sisi tunaoishi kule Kigoma ndo tunafahamu Lukuga ni upepo fulani ambao unakuwepo ziwani. Yaani huo ukishatoka, yani chombo chochote hakitoki na wala hamna mtu yote anaweza akapita pale.
ndio Lukuga wa moto.
Yani ni kitu ambacho ni kikubwa kuliko kitu chochote unachokijua wewe. Kasoro Mungu tu. Kwa hiyo ukisikia anakuambia Lukuga, Yani ni upepo ambao yani hakuna mtu yote anaweza akafata.
Okay, sawa. So tumpongeze Diamond.
Anataka apongezwe tu.
Okay.
Yuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. By the way, nataka tumalize hili alafu tuingie katika ngoma yako mpya, bonge moja la Goma.
Yeah.
Nilipata bahati ya kusikia wakati unakuja kwenye gari yako pale. Nikasema, yo, this is sound international. South Africa huko kuna machafuko. Na ulishia kukaa kwa kukutana na kipindi ambacho kuna machafuko?
Hapana, bado. Bado. Mara nyingi nilikuwa nikienda nakuta kuna amani. Kuna amani, alafu mimi ni mtu ambaye sikai sana kule. Nilikuwa nikienda kwa dharura na ninawahi kurudi. Nilikuwa nikiendaga Johannesburg, Cape Town. Kwa hiyo nikifika pale nakuwa na mishemishe zangu za hapa na pale, sio kwamba ni mkaaji wa kule. Kwa hiyo mara nyingi sijawahi kuona michafuko ya kule, lakini naisikia. Yeah.
Maana nikasema pengine una experience, utupe experience, maana tumeona dunia imechafuka kama ukiangalia Israel, Palestina nini wanapigana. Kwa nataka nipe experience kama huko labda napo pananukaga hivyo kama ambavyo tunavyosikia.
Hapana, haijawahi kunitokea. Haijawahi, yani sijawahi kuona nikiwa kule.
Ilo vadisio pakinuka pananuka kweli kweli.
Pananuka kule, pana hatari. Kwa story hata wewe unasikia?
Okay. Sawa bwana. Muziki sasa hivi umekuwa mgumu kweli. Na nafikiri uwepo wa teknolojia, hata mimi sauti yangu naweza nikaimba kitu ambacho kuna producer anataka kunipigia hela, ananiambia wewe njoo tu mimi nitakuelekeza. Namna ambavyo unatoa ngoma zako, by the way. Sasa hivi upo kwenye mapiano.
Yeah.
I think sound yako ni mapiano. Inaweza kama sijui muziki sana, lakini mapiano bongo flava sijui tunaita.
Mapiano. Yeah.
Yaani ule muziki ambao sio bongo flava kupooza umechangamka. Do you think mashabiki wanataka muziki huu ambao sasa hivi nyinyi mnaofanya wasanii? Sababu tumeona Diamond anafanya, ukiangalia Niko Salama na Barnaba the same, kuna katikati panachangamka.
Yeah.
Muziki ambao mnaofanya sasa hivi ndio muziki ambao mashabiki wenu wanaotaka.
Ujue sisi wasanii tunaenda na upepo. Tunaenda na upepo wa mashabiki wanavyohitaji. Unajua mashabiki tuseme, sijui nikwambie kama bendera, yani wanafuata upepo. Yani sisi wasanii ndio maana yani mtu mmoja ana uwezo wa kuinua watu hata bilioni 2. Unatakiwa una uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwachukua watu bilioni 2 ukawakaa nao wewe, yani ukawa unawaendesha unavyotaka wewe. Yani mziki ni kwamba wasanii sisi tunaenda kulingana na upepo.
Alright.
Unaona hivi sasa ilikuja mapiano, ilikuja singeli, ilikuja nini. Kwa hiyo unaenda na wakati. Ila kwa sasa mziki wa washabiki wetu wanapenda mziki ambao ni wa kucheza. Ya, ambao huwezi kupoa.
Okay, sawa. Nyimbo yako mpya ni Demu.
Ni imeshaisha.
Imeshaisha.
Yeah.
Ni sio mwanamke ulimwimbia?
Kuna nyimbo mbili ninaachia, kuna ngoma mbili nishazitengeneza ziko tayari. Kuna moja ni ya mwanamke na kuna nyingine
I think ambao ulisikiliza ni ya mwanamke.
kuna moja ni ya mwanamke na nyingine ni ya ina ujumbe fulani pale ndani ya, kwa sababu inasema mlisema hatuwezi, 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 eti mlisema hatufiki, hatufiki, hatufiki. Yani kulingana na mazingira, unajua unaweza ukafanya kitu. Unaona mimi leo niko kwenye interview hapa. Yani kuna mtu mwingine akiniona ananichukulia kawaida yani. Kumbe mimi na uwezo yani wa kufanya kama hivi tunavyoongea na nini. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kuwa pembeni akajua kabisa huyu mshikaji hawezi kuongea au hawezi kufika ile sehemu ambayo anahitaji. Kumbe mimi na uwezo wa kufanya. Kwa hiyo ngoma ile inaenda kwenye mitindo hiyo. Yani kuna watu, unajua sisi tunachokiimba kiko yani kiko uraiani tuseme. Yani watu wanaishi nacho. Mfano hata wewe unaweza kukaa na mtu wako akakuchukulia poa, yani akaona kwamba wewe Ilala huwezi kufika au Sinza huwezi fika, lakini ulikuwa na uwezo wa kufika na ukaenda pale ukafika, ukawaambia kabisa kwamba mimi mlisema sitoweza kufika, sasa nimefika.
Nipo hapa.
Ya kimaisha, kifamilia, kimapato, yani hivyo.
Kila kitu.
Ya.
Umeimba walisema hatuwezi, lakini kumbuka wewe unachua mzee. Yeah. Kuna namna au ulikuwa unawapa moyo wengine wale kama msanii unasafirisha ujumbe.
Hapana, sikia. Nawapa moyo waje na ya tunasafirisha ujumbe kwa na watu pia, ndio hivyo. Unajua ndio kama vile nilivyokuambia mziki si unabeba watu wengi.
Unajua kuna watu mambo tunayoimba sisi watu wanaishi nayo. Watu wanaishi nayo. Watu wanaishi nayo, watu wanapata matatizo mengi, wanapata furaha nyingi, wanapata kila changamoto. Kwa hiyo sisi tunachokiimba kama wasanii ni vitu ambavyo watu wanaishi navyo. Kwa hiyo ni kama ujumbe tunafikisha ili kuwapa attention watu wanajua kwamba kuna hili na hili na hili.
Okay, sawa. Tell me, kwa nini mapenzi? Ulishia kuteswa na mapenzi?
Hapana, mimi sijawahi kutendwa.
Acha msia. Taratibu mzee. Miaka sikia sasa miaka 17.
Yule pale, yule pale, yule pale, niko naye karibu.
Sikia sasa. Turudishe nyuma sawa.
Yeah.
Tuongee ukweli sasa. Kwani mashabiki hawajui kama uko nini? Miaka 17 mpaka sasa hivi I don't know una miaka mingapi? Ni miaka mingi. Sure lazima utakuwa umepitia, wenyewe nakwambia. Na jabari bora ni yule ambaye alipitia misukosuko.
Misukosuko haikosi hapa na pale, lakini sasa unajua kuna maisha mengine si mtu unaachana nayo. Yani hata kama ilikuja kutokea mwanzo kule, lakini lazima mtu angalie maisha yako ulionayo mbele yako. Ila kwa sasa mimi kwanza hata mwili nilikuwa siko hivi yani.
Mama la mama. Acha bwana.
Sasa niko vizuri yani. Unaona mama mtu si yule pale unamuona mama la mama nini?
Mama mambo yake
Kama kawa, alafu na yeye pia mwimbaji.
atakuja.
Yule pia mwimbaji.
Kwa mnatungaga wote ni
Kama kawaida kuna nyimbo ambazo tumeimba kama Nakuvisha Pete, Hali Yangu Mbaya. Tuna nyimbo nyingi tumeimba naye, tumefanya video, tumeimba naye.
your plan kwenye namna kuzilaunch hizi nyimbo, kwa sababu sasa hivi muziki unahitaji promotion. Strategic zako ziko vipi za hizi ngoma zako mpya?
Kwa sasa ndo nazifanyia maandalizi, Kwanza kabisa ngoma hizi nimemaliza juzi juzi, kwa hiyo nazifanyia maandalizi kwanza video nzuri, ili tufanye promotion, washabiki ziwafikie washabiki. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sasa najipanga kwa kufanya nani hizo.
Na video vichupa chali.
Vichupa bado ndo na wiki hii nitakuwa nimefanya. Hii bado ni nani?
Direct nani? Director?
Director
Au tumfunike?
tumfunike huyo.
Okay. Kuna mtu anaweza kana sema Kishua ni msanii gani mkubwa ambaye unamuona sasa hivi Bongo mkipewa battle to battle anakaa
Mimi kwa kweli ninavyojiamini, mimi hata Mondi na hapana, mziki unajua mambo ya mziki huwezi kusema hivyo.
mkalisha mkipewa battle to battle?
Ila tunaweza tukafanya ngoma nzuri ya ambayo tukawafurahisha washabiki.
Okay. Muziki, kwenye muziki kuna bahati unaamini?
Yeah. Bahati zipo.
Kina kaka kama Chino.
Bahati zipo, bahati zipo. Lazima unajua sio mziki tu. Yani kila kitu ambacho tunamtegemea Mwenyezi Mungu lazima kinahitaji bahati.
Okay, na wewe unaamini kwenye bahati pia?
Bahati ipo. Na kama mimi ninavyoongea kama hivyo unavyoona na ninavyokuelekezea kwamba lazima mtu unajiangalia ulikotoka na ulipofikia. Yani kuna mazingira ambayo unaweza umetoka na ikafikia hatua fulani ukajua kabisa kwamba mimi nina bahati. Kwa sababu sio watu wote wanaweza. Sio watu wote wanaweza.
Ni msanii gani ukimwona unasema ulipata bahati? Ni msanii gani ambaye ukimwona sema dogo alikuwa na bahati kaenda mjini chapo? Sio kwa ubaya. Bahati si neema za Mungu hizo.
Hizo ni neema za Mungu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tulie kwanza Kishua. Jibu kwanza swali. Ni msanii gani ambaye unaona ana bahati?
Ni Mondi. Mondi.
Na kina Chino na
Na Chino pia.
Mondi kapambana.
Na Chino, na Chino. Na Chino.
Chino na bahati.
Ya, na bahati.
Wakina D-Voice nao bado.
D-Voice, wote wana bahati kweli.
Okay.
Lakini pia na kujituma. Unajua kila kitu lazima ujitume. Unajua mtu hawezi kuwekeza hela sehemu ambako anajua kuna anakupoteza. Si unajua?
Hasara.
Lazima mtu ajitume. Unajua unaweza kujituma kulingana hata na uwezo wako ukawa labda yani unafikia, yani unakuwa huwezi kufika mbele. Mtu akaona kabisa huyu hapa mbona ana uwezo wa kutoka hapa kwenda hapa, na nikiweka nani yangu hapa mbeleni naweza nikafanya kitu fulani, au vipi? Yeah.
Okay.
Kwa hiyo unakuta anaweza kuwa na bahati pia na uwezo. Unajua sio kwamba kila mtu anaweza. Anaweza kuwa na uwezo wenyewe binafsi wa kuonyesha.
Okay.
Yeah.
Nataka tumalize na haya maswali machache by the way, almost. Naona sije nikakumalizia muda hapo. Almost sasa karibu dakika 30 tunazungumza sasa hivi. Mara mwisho kwenda kwa mganga ilikuwa lini ili utoboe kimuziki?
Mimi sijawahi.
Sema maneno Ni moja ya story ambayo nishawahi kusikia kwamba wasanii wote, 90% ya wasanii ukitoa Injili na kaswida, waga wanaaminiki kwamba CD ile zamani ilikuwa CD ikipelekwa kwa sangoma au fresh, basi ngoma lazima iondoke.
Sijawahi. Yeah.
Hizo story ushawahi kuzisikia bila mashaka.
Ah, nazisikia lakini mi bado, kwa sababu mimi kwanza najiamini.
Unajua kwenda kwa mtaalamu?
Unajua Allah ndio kila kitu.
Unajua kwenda?
Hauwezi kwenda kwa mambo ya hivyo. Yaani mimi yani hapana, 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 sijai kwenda.
Lakini ushawahi kwenda lakini sio kwa sababu ya
Yaani unajua kuna vitu vingine tuseme yani moyo au mwili unapokea kulingana na wewe fikra zako.
kabisa. Sure.
Si unanielewa? Unajua huwezi kwenda kwa mganga akakupandishia kipaji.
Yeah, this is true, true.
Haiwezekani. Yaani kipaji mganga hawezi kukupandishia. Yaani kipaji kinatokana na wewe mwenyewe ulivyozaliwa, sawa?
Jitihada
Kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa namna gani. Ndio maana fundi gereji hawezi kuimba mziki. Au mwimba mziki hawezi kuwa fundi gereji. Sawa? Yaani kipaji kile.
Hiyo concept yako tunakurudisha kuna Mario. Kuna Mario.
Ah, Mario kule kwenye gereji kule, sawa, sawa, kule alikuwa anajitafuta.
Alikuwa kwenye gereji kama Mario.
Alikuwa anajitafuta kwa sababu kama asingekuwa anapenda usanii ni kwamba angebaki gereji. Lakini kule kulingana na mazingira yake ili afike ndoto zake alizokuwa amezipangia, alikuwa akienda kule kufanya kutafuta nini chapaa, apate hela za kumsogeza kwenye muziki wake. Kama vile mimi naimba muziki lakini mfanya biashara. Kwa hiyo nafanya biashara zangu, vile vile najiendeleza.
Okay, sawa. Mimi bwana nakushukuru mshikaji wangu. Chochote cha kuambia Tanzania hapa.
Mimi nachowaambia Tanzania ni kwamba waingie kwenye peji zangu Instagram, wanaingia pale andika Chuse Boy TZ, mtoto wa Kishua. Ya, waendelee kunisapoti.
Utaki cha
Achawa acha.
Baba Levo, neno la kishua hiyo. Kati ya Baba Levo na Mwijaku nani ungetamani angekuwa ukipata nafasi ya kuchagua chawa mmoja, nani utakuwa?
Mimi namkubali Baba Levo. Kwa sababu kwanza Baba Levo nahitaji kwanza niimbe naye muziki.
Kikongo. Oh.
Unajua mikato yake ile na mimi ndo napitaga vile yani.
Okay.
Yani mimi kama nikikutana naye yule tufanye ngoma, hiyo ngoma naona itakuwa ni ya dunia nzima. Kwa sababu ile mipigo yake ile mimi ndo napiga.
Okay.
Kwa hiyo naona labda tutacha hadi speakers zinaweza zikapasuka siku hiyo.
Okay. Sawa. So social media unatumia jina gani kwenye social media?
Ya, kule natumia Chuse Boy TZ au Chuse Boy Music, mtoto wa Kishua. Ukiingia pale Instagram unaandika Chuse Boy. Ya vile vile YouTube Chuse Boy wa Kishua. Ukienda Google, yani kila sehemu zipo, ngoma zangu zipo, kikubwa ni support. Na vile vile nilichokuwa nimekisahau kwamba nahitaji kama kuna mtu ambaye anaweza kuhitaji tufanye naye ngoma tunafanya ili tuendelee kusogezana, kwa sababu wasanii si wote ni kitu kimoja. Yeah.
Okay. So milango iko wazi ya collaboration.
Yeah?
Milango iko wazi ya collab.
Yeah, milango iko wazi, mtu yote atakayehitaji collab na mimi kama kawaida.
DM. Okay.
Na labda sijui namba.
So sawa, unaweza taja pia.
Pia namba yangu ya WhatsApp 0713 0713 0783 71 97 59.
Okay.
0783 71 97 59. Chuse Boy Music.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru sana mwanangu Chuse Boy.
Okay.